Mr. Speaker, mimi naitwa Uriah Tibi, Mr. Speaker, natoka Siaya County. Kesho naenda nyumbani, Oburu ameniita, amesema ya kwamba nataka kuhandle power to Uriah Tibi, Mr. Speaker, amechoka. Kuhand over power to Uriah Tibi, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nataka kwenda, unajua problem ya mwananchi ama Mwafrika anaendelea. Problem ya Mwafrika anaongojanga tu a slight mistake kwa mtu ndiye asikie hiyo hiyo ndio English alijiwekea 10 years amesoma. Lakini mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, ya kwamba kuna ujinga yenye inaendelea katika nchi yetu, na hii ujinga ni sisi ndio tutaitoa hii ujinga. That's why kesho naenda nyumbani, Oburu ameniita hand over power kwa Uriah Tibi, kwa sababu kuna vitu nimeona hapa. Mbunge Mr. Speaker ni kitu aibu. Mbunge mwenye amechaguliwa na wananchi anabeba mdomo anasema ya kwamba eti William Samoei Ruto alileta SHA, wakafanya nini? Wakapiga kura, SHA ikapita. Wakaleta finance bill, wakapiga kura, finance bill ikapita. Wakabeba Mr. Rigathi Gachagua kuimpeach, wakapewa pesa na magunia, wakaimpeach Rigathi Gachagua. Now William Samoei Ruto has turned to be their enemy. Mr. Speaker, I want to respond to that mbunge ya kwamba sijaiona mtu, sijui ni mbunge wa wapi, najua ni Ukambani, anatoka Ukambani.
Siaya.
Watu wa Siaya hawezi kuwa confused hivyo. Ni kitu aibu. Hakuna venye unaweza sema eti wewe ulivote in SHA, kitu yenye sahii inaumiza mwananchi halisi, then wewe unasema tena ulivote out kutoa Rigathi Gachagua. So William Samoei Ruto ametuambia hao wabunge wanachukuanga bribe na mtu anawapea bribe ni William Samoei Ruto. Tunajua there are some wabunge wenye wako kwa hiyo parliament wenye wako na akili. Huwezi niambia Babu Owino can take money from William Samoei Ruto. Hiyo yake kidogo najua inamtosha. Huwezi niambia kuna watu wazuri kwa hiyo parliament kama nani wakina Muthoni wa Muchomba au najua ni wazuri, lakini Otiende Amollo ni wa kwenyu, lakini mi nataka kusema hivi, it's high time 2027 imekaribia December, najua watu wanataka kuanza kutupigia kelele na mambo ya campaign. Mi nakwambia tu for free, kama hujafanya kazi, kaa kwa mlango yako. Kama hujafanya kazi, heri uresign. Sio eti unakuja kwa wananchi wenye wako njaa, wananchi hata mtu sahi ajue anaenda kukula nini usiku, then unakuja unamwambia fake manifesto, unamwambia fake promise yenye hata hukuwahi fanya. So William Samoei Ruto tunajua executive ndio nyumba yenye inatoa hizo pesa kupatia wabunge. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa, pesa ilitoka mingi sana kupatia wabunge. Wewe ndio una bribe hao wabunge na the same same wewe unakuja unataka kucontradict mind zetu, utuambie ya kwamba eti kuna corruption na wabunge. Bwana, kwa hii nchi kuna watu wamesoma na kuna watu wako na akili. Kuna watu wakati unaongea anaweza tu kukuangalia anyamaze tu juu hataki kuargue with a idiot. Unasikia? Unajua hata kama umbwa ako njaa aje, lakini you can paka, hata kama paka ako njaa aje, lakini paka iwezi kula samaki yenye meoza. Utasikia inanusa hapo na ama inagwaragwara na inaenda. So William Samoei Ruto anataka kutuambia hata kama tuko njaa aje, tupikiwe samaki yenye meoza tukule tumeze, siwezi. William Ruto, you are the most corrupt person. Tuanze na hapo. You are the most corrupt person. Juzi wewe ndio uli travel na ndege 200 million. Hiyo pesa ilienda wapi? Then unakuja tena unapeana nini? Unapeana nini inaitwa aje? Empowerment ya mayouth. Empowerment ya mayouth mwenyewe unaunganisha Wakenya watu 20 kwa bodaboda moja. Mchele ni ya kwenu bwana. Mchele kila mtu anaweza kula. Mr. Speaker, wananchi kama hawa ndio watu watateseka 40 years coming. Unafaa kufocus. Mchele ni tax yangu nilikula by force. Nilikula tax yangu. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi ya kwamba wananchi wa Kenya tuangalieni mbele, tusiangalieni nyuma pali tumetoka. Usiangalie huyu amenipea ngapi, huyu hajanipea ngapi. 2027 vote as your problem. Hata saa hii mambo ya unaleta mambo ya ukabila hapa. Eti sasa Mkisii anatuambia hataki vote ya Mnyanza.
Hataki voti ya nani ya Mkamba, anataka tu voti ya Wakikuyu. Wakisii kwanza, 2027 president mwenye atakuwa anatoa Wakisii kwa katiba, au ni watu wafai kukua kwa nchi yetu. Hawezi dharau nchi zingine bwana. Watatolewa. Watu wengine, Mr. Speaker. Hao watu watatolewa kwa sababu wako 200,000, every county inagawiwa watu kumi, kumi, 10,000, 10,000. Then Kisii inakuwa hakuna Kisii County. Wajaluo wanapewa Kisii kama 10,000, Wakikuyu hivyo hivyo. Kazi wanajigamba nani kuchonga miwa. Then wanataka kutudharau hapa.
Sawa, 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 Oria.
Madharau itaisha.
Sawa, Oria, wamesikia. Oria, oria, oria.